Brian Visiahwa, mpishi katika shule moja eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, amepamba siku ya wapendanao Valentine's Day kwa kuwa mshindi wa shindano la wapenzi kwenye Aviator. Brian amejishindia shilingi nusu milioni kwa kuwa na zidisho la juu kwenye Shabiki Aviator wiki hii. Aidha ametunukiwa safari ya ndege kupamba zaidi siku hii ya mapenzi. Steve Shitera na kikosi cha shabiki.com amejumuika naye kwa mbwembwe hizo. Kwa hivi sasa tunaungana naye Steve Shitera, tuambie hali ikoje siku hii ya wapendanao, Shitera.
Asante sana Lulu, runinga ya Citizen, watazamaji wetu wa runinga ya Ramogi, watazamaji wetu wa runinga ya Inooro. Bila shaka tuko eneo la Kenyatta Road ambapo mshindi wetu amepatikana wa Shabiki.com. Leo ilikuwa ni siku kubwa sana kwa wapendanao, na ni mchezo ambao au ni shindano ambalo limekuwa likiendelea kwenye Shabiki, jukwaa la Shabiki.com. Shindano ambalo lingeweza kuwatunuku wapenzi ambao wanapenda kucheza michezo ambayo yenye iko kwa Shabiki.com, na bila shaka mmoja wao ameweza kuwa mshindi, ameibuka mshindi, na kwa lile zidisho la juu kwenye Shabiki.com wanasema highest multiplier, ameweza kujishindia shilingi 500,000, na bila shaka katika mchezo wa Aviator.com. Si hayo tu, anaweza kupambiwa siku yake hii leo ya wapendanao kwa kupata angalau safari ya angani. Ukiangalia kuna chopa nyuma yangu, captain pia yuko hapa standby kuweza kupeperusha chopa hii na kufanikisha safari yake. Visiahwa ameletwa kwa njia ya aina yake. Unaweza kuona gari alilo bebwa ndani Brian, na ndio huyo anadondoka kwa njia ya aina yake, amepambika kweli kweli, unamwona hapo na Bensu. Bila shaka eneo hili la Juja limejaa mashabiki wa Shabiki.com ambao bila shaka wamekuja kujionea hafla hii, na ni hafla ya kufana. Bila shaka nitaweza kumuongelesha tu Visiahwa aweze kutueleza kwamba aliweza kushinda vipi na katika siku hii ya wapendanao labda mpango wake ni upi. Brian, bila shaka hongera.
Asante.
Nieleze tu labda Shabiki.com, nieleze tu safari yako na Shabiki.com.
Shabiki.com nilisikia kwa, nilikuwa na watch kwa news Citizen TV mostly. Nimekuwa nikibet for ni miaka kadhaa. So nimejaribu, nimejaribu. So hii naweza sema ilikuwa mwaka yangu na bahati yangu. Yeah.
Nieleze tu imekujia siku ambayo ni ya Valentines, unahisi vipi?
Nahisi vizuri. I wish ningekuwa na mpoa hapa. Ningekuwa fiti, tungesherehekea vizuri.
Kwa hivyo hauna mpoa.
Sina mpoa.
Na mipango yako ni ipi? Labda haukuwa na mpoa, labda ulikuwa unapima hesabu unaona haziingiani, sasa saa zile hesabu zimeingiana, labda una mpango?
Nina mpango hata wa kufanya harusi sasa. Nitapata mtu ananifanya harusi na pia itakuwa live Citizen.
Kweli kabisa, tutakuja bila shaka. Brian, nieleze tu labda uliweza weka stake ya pesa ngapi na uliweza kushinda pesa ngapi? Maana najua hili ni zidisho la juu zaidi, yani ile highest multiplier. Ulishinda pesa ngapi na labda ndio ukapata hizi?
Nili stake na 50 bob. Hiyo ndege ya Aviator ikaenda, nikapata the highest multiplier 3000. So wali multiply 3000 by hiyo 50 nikapata 150,000. Yeah.
Kwa hivyo pesa zako za ushindi ilikuwa 150,000.
150,000.
Bila shaka hizi pesa tuambie tu, unajua Wakenya wengi wana mipango, wanasema kwamba nikipata pesa fulani nitaweza kujishindia, labda una mpango gani?
Hii naenda kufungua nayo biashara na bado mimi nafanya kazi, so sitaacha job. Yeah, lazima biashara ikishika ndio naweza step aside.
Tueleze tu unafanya kazi gani, ulikuwa umenieleza, lakini tu tueleze tu unaifanya kazi gani na ni wapi.
Mimi ni chef kwa shule hapo Juja, Juja St. Peters. Yeah.
Na labda wanafunzi, walimu na wenzako wanasema vipi? Wamejua?
Labda wataona kwa news, hawajajua. Nilinyamazia, sikuambia mtu. Yeah.
Asante sana. Bila shaka Daniel, nitamkaribisha mwenzangu Bensu aweze kukukabidhi.
Inakuwaje? Inakuwaje mzee? 500,000 shabiki au sio? Na Shitera, ile kitu ambayo labda hajakueleza ni kwamba aliwachwa, yani makosa ilifanyika. So leo Valentine's alikuwa kuwe na mpoa, lakini hajakwambia haswa makosa ilifanyika. Unajua makosa hufanyika.
Unajua sasa mimi hajaweza ku open up, ndio maana yake labda wewe amekufungukia.
Tumebonga akasema makosa ilifanyika.
Ilifanyika. Labda ule aliyekuacha atarudi.
Akirudi ni sawa. Kula na hii pesa.
Utamwamini? Manake kama alikuacha utamwamini.
Nitamwamini.
Bila shaka Benso, labda tu tatueleza tu kutoka shabiki.com, labda form ni gani?
Former of course, leo tumekuja kuletea Brayo. Tunataka kumpatia experience moja poa sana, ndo nataka kumuingisha kwa chopa, tumpigishe raundi. Tunataka kwenda kwanza tuanzie Eldoret, turudi hivyo, tumpigishe hewa tu leo mpaka kitu saa 9 saa 10 huko, alafu after that tumpeleke lunch pale Tribe Hotel, hoteli moja ya kifahari sana. So kama uko hapo nyumbani hujacheza Shabiki pale kwenye Aviator kila siku kuanzia 9 mpaka 6 jioni, the highest multiplier anapata 1000. Alafu kila wiki the highest multiplier kama Brian alicheza yake amekula half a million yake. You never know, unaweza kuwa you're the next big winner of 500 Kenya shillings. Pia tukupatia experience kama hii. Sijui kama Brayo ushaipanda ndege before? Unaona?
Tueleze tu Brayo, bila shaka na si ndege tu peke yake, nasikia utapelekwa hadi dina na labda mahali ambapo utaweza kupumzika leo. Sijui sasa utafanya vipi ukiwa peke yako?
Ha, itabidi tu nimeingia na laini. Ni assume niko single hivyo hivyo. Yeah.
Tueleze tu experience ya ndege, labda unatarajia nini?
Huwa naona tu kwa movie na huku nje kwa wanasiasa, lakini leo nataka niende nione huko juu kunasema aje na pia ukiwa huko unaona aje. Ndio.
Bila shaka watazamaji wa runinga ya Citizen, Inooro, Ramogi, mmejionea mshindi wa Aviator ameweza kujishindia highest multiplier shilingi 500,000. Atapata starehe hii leo ya kuweza kupata safari ya ndege hadi pale atakapopumzika. Nasikia ni mahali ambapo pamepambwa. Ilitarajiwa kwamba labda atakuwa na mpenzi wake hii leo, lakini amesema kwamba aliachwa. Sababu za kuachwa hajaweza kutuambia, bila shaka ni za kibinafsi, lakini ni siku njema kwa wapendanao kote duniani. Ni siku nzuri sana kwake Brian, na bila shaka natumai kwa wengine wengi. Sijui Lulu, unalipi?
Shitera, na mengi naona kwamba mmeweza kuzawadi mtu mwenye amewachwa, na nyinyi sijui wapenzi wenu wako wapi, wewe na Bensu. Mmezawadi nini siku hii ya leo?
Bila shaka ni shughuli ambayo pia sisi tunaiharakisha sababu tunangojewa tusije tukawachwa. Mimi hususan ni lazima hii shughuli niipige nimalize kwa mapema. Mida ya saa 10 hivi ndio mipango yangu nafikiri inaanza, na nikipitisha hapo huenda nikaachwa. Sijui Benson, unaulizwa siku ya wapendanao hii leo, Lulu anakuuliza mpoa wako na una mpango gani?
Leo niko kazi na concentrate na mambo ya AUC. Nikitoka hapa naenda Addis Ababa.
Addis Ababa ni kesho, usitupige chenga Benso. Addis Ababa ni kesho tarehe 15 Jumamosi. Leo mipango ya Valentine, una mipango gani kwako?
Iko namna gani?
Umeulizwa na Lulu.
Kwangu binafsi nina mipango nimetenga na nimehakikisha.
Bila shaka Lulu, umesikia Benso ameshindwa, lakini mimi nimekupa jibu la moja kwa moja. Ifikapo saa 10 mimi niko tayari kwa siku ya wapendanao hii leo. Labda wewe sijui una mpango gani Lulu?
Mimi sina mpango, lakini mwambie Benso dawa yake niko nayo hapa ndani ya studio.
Dawa yake uko nayo, nitamfikishia ujumbe huo bila shaka.
Ndani ya studio mwambie Benso tuko na.
Lulu, ni siku nzuri tu, ni siku nzuri tu ambayo inastahili Watu waweze kuwazawadi na kuwatunuku wanaowapenda. Lulu, si lazima iwe mpenzi wako, hata mama mzazi. Nafikiri ni siku ya wapendanao na ni lazima tuweze kuwajibika. Hatuna la ziada kutoka eneo hili la Kenyatta Road, eneo bunge la Juja, kaunti ya Kiambu. Mshindi tunaondoka naye moja kwa moja, tumpe safari yake na bila shaka ataweza kuvinjari kwa sababu ya shabiki.com au kwa hisani ya shabiki.com. Bila shaka kutoka Juja sina la ziada na kurejesha moja kwa moja hadi studio zetu Communication Center Nairobi.